Leo nimekufanya kuwa Mungu kwa Farao, na wewe Haruni atakuwa nabii wako.
Amen.
Haleluya. Kwa tunajifunza hii leo kwamba sisi ni watoto wa Mungu wa kweli. Sisi ni watoto wa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Na chochote kilichozaliwa na Mungu humshinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu. Hiyo imani yetu.
Amen.
Hiyo ndio waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 4 umeandika.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sisi ni watoto wa Mungu. Haijalishi leo tunaishi kwenye maisha gani, tunakutana na changamoto gani, lakini dhahabu yote ikiwa chooni itabaki kuwa dhahabu, dhahabu yote ikiwa jalalani itabaki kuwa dhahabu. Na maanisha hivi, ugumu unaokutana nao hainiondolei kuitwa mtoto wa Mungu.
Amen.
Haleluya, haleluya. Ugumu unaokutana nao haukuondolei wewe kuwa mtoto wa Mungu. Utabaki kuwa mtoto wa Mungu.
Amen.
Utabaki kuwa mtoto wa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Watoto wa Mungu, cha kwanza lazima ujue baba yako ni tajiri.
Amen.
Baba yako ndiye aliyeumba kila kitu. Yaani adui yako kaumbwa na baba yako. Ama pesa imeumbwa na baba yako. Kwa sisi hatumfuati adui, tunamfuata Mungu aliyemuumba yule adui. Naambia Mungu, wewe unajua mimi mtoto wako nimekuja kama jinsi nilivyo, moyo wangu wazi kwako, ninakuhitaji siku ya leo, unitoe. Mungu akasema na yule samaki, akamtapika Yona pwani. Mwenye simu ya wazima. Mungu akasema na samaki. Huyo Mungu aliyesema na samaki huko chini ya maji, basi aseme na hayo matatizo ulionayo ya kuache kwa jina la Yesu. Aseme na hiyo mikosi ulionayo ikuache kwa jina la Yesu. Aseme na hayo magonjwa ulionayo ya kuache kwa jina la Yesu. Kwa sababu alisema ikawa, aliamuru na ikasimama. Mungu wetu ana uwezo mwingi, Mungu wetu anatosha, yeye anaweza, yeye ni Baba, yeye ni mwanzo, yeye ni mwisho. Mungu wetu hachoki wala hasinzii wala hasinzii safarini.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya. Binafsi wewe unajiwekaje? Umejiandaje?
Amen.
Wewe ni mtoto wa Mungu, mimi ni mtoto wa Mungu.
Amina. Amen.
Mungu kakupa miaka 120. Sasa ona sasa umezeeka una miaka 30. Ukifikisha 50 itakuwaje?
Amina.
Kataa uzee kwa jina la Yesu.
Amen.
Kataa uzee kwa jina la Yesu. Kataa uzee kwa jina la Yesu. Ndio nasimamisha miaka yangu.
Amen.
Wewe miaka simama hapo, usiniulize nimesoma wapi.
Amina.
Yoshua alisoma wapi jua likasimama? Alisoma wapi? Aliliambia tu kwa lugha ya Kiebrania, damu iwe jua, damu. Simama hapo hapo ulipo. Tulia hapo. Miaka tulia, bado una kazi kubwa ya Mungu wa Eliya duniani. Uzee unakuja ili wewe. Unajua ushamwaga shida zinaita uzee, sio hivyo?
Amen.
Hadi kuna mtu hapo ukipata rusheni. Ukapata tu. Halo.
Amen.
Halo.
Amina.
Kuna mtu hapo sio mzee.
Amina.
Ile ni maisha ya kufanya unaonekana nani?
Amen.
Sasa kataa uzee.
Amen.
Kataa uzee.
Nakataa.
Kwanza mzee ni mmoja tu. Mungu si ndo mzee wa siku. Mungu si ndo mzee wa siku. Usinione hivi. Mimi ni mkubwa. Mimi ni mkubwa mimi. Wewe shindwa kwa jina la Yesu. Wewe mkubwa, mkubwa ni Mungu peke yake.
Amen.
Mkubwa ni nani? Ni Mungu peke yake.
Ni Mungu peke yake.
Halo.
Amen.
Halo.
Amina.
Mungu wetu ana nguvu.
Amen.
Baba yetu ana nguvu.
Amen.
Baba yetu anaweza. Baba yetu ana nguvu. Baba yako sio lelele tulegelege. Baba yako ana nguvu. Hujajizaa, umezaliwa. Haujajiumba, umeumbwa. Hujajiweka, umewekwa.
Na wewe bado shindana na Mungu aliyekuinua kwa damu yenye nguvu, kwa damu yenye uweza, kwa damu yenye mamlaka. Ni kweli kabisa alikuokota jalalani kwenye dhambi, lakini akakuchukua, akakutakasa, akakuosha, akakuweka huru.
Amen.
Halo, halo.
Amen.